Hivi karibuni Mamlaka ya Hali ya Hewa imetoa tahadhari inayoonyesha kwamba mkoa wetu sasa unaanza kupata mvua za vuli ambazo mmeshuhudia kwa hizi siku mbili zilizopita. Hata leo mvua zinaendelea kunyesha. Mara nyingi tunapopata mvua, na hasa hizi mvua ambazo zinanyesha kwa wingi, mkoa wetu umekuwa ukishuhudia athari mbalimbali kwa wananchi na mali zao zinazotokana na mvua kuwa nyingi, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha ya wananchi wetu. Tunafahamu serikali inafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba inajenga miundombinu ambayo itasaidia au itaondoa kabisa athari za mafuriko na hivyo kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na mali zao wanabaki salama wakati wote. Serikali inafanya ujenzi wa kingo za mito pamoja na kunyanyua madaraja ili kuhakikisha kwamba maji yanapita kwa urahisi. Serikali inajenga mabarabara ikiweka mitaro kwa ajili kuhakikisha kwamba mitaro hiyo inaondoa maji ili kuondoa athari za mafuriko. Lakini tumepitia takwimu ambazo zinatokana na maafa yanayoletwa na mafuriko katika mkoa wetu. Utafiti umeonyesha kwamba asilimia 73.6 ya vifo vingi vinavyotokana na mafuriko vinatokana na aidha wananchi kutaka kuvuka maji, mikondo ya maji inayotokana na mafuriko, aidha kwa kuvuka kwa miguu au kwa kutumia vyombo mbalimbali vya moto, ikiwa ni pamoja na magari, bajaji, pikipiki au unasema bodaboda. Kwa hiyo tunaona hii inachangia asilimia 73.6. Tumeona ni vyema basi sasa tuzindue kampeni rasmi. Tumesema usipime nguvu ya maji. Nguvu ya maji huwezi kuiona kwa kuitazama. Unaweza kuona maji yametulia au ukaona kasi yake ni ndogo, lakini unapojaribu kuvuka basi utagundua kwamba maji yale yamekuwa ni yana nguvu kubwa. Sasa tumeandaa vipeperushi, tumeandaa clips ambazo zinaonyesha tahadhari mbalimbali ili watu waweze kupata elimu, waweze kuwa makini kutovuka maji wakati wa mafuriko. Pamoja na kuandaa hizi clips, vile vile tumeandaa vipeperushi. Na vipeperushi hivi vimeenda katika makundi mbalimbali. Kuna vinavyohusiana na wanafunzi, kuna vingine vinahusiana na wafanyakazi, mtu anataka kuwahi kazini, lakini vingine vinatoa elimu dhidi ya wanaotumia vyombo vya moto kuzuia wasivuke katika yale maeneo ambapo maji yatakuwa yanapita kwa kasi, wafanya biashara, kama ambavyo mmeweza kuona muda mfupi uliopita. Kwa hiyo tumeona ni busara na ni vizuri tukatoa elimu. Si vizuri sana kwamba kila inapotaka tunataka mvua zinataka kunyesha basi na sisi ndio tuwaite waandishi wa habari tuseme. Nadhani tukiwa na utaratibu wa kutoa elimu wakati wote, tukawa na hizi clips zinazoonyesha kutoa tahadhari na kuelimisha wananchi, tukawa na hizi vipeperushi wakati wote, itasaidia. Kwa hiyo tumezindua leo rasmi utaratibu huu wa kutumia hizi clips pamoja na vipeperushi ambavyo vinatoa elimu na tahadhari kwa wakazi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo tunaamini hata mikoa mingine wa Tanzania vile vile watanufaika na elimu hiyo. Tunaomba sana hizi clips tutakazotoa tunaziweka katika website ya ofisi ya mkuu wa mkoa, zitapatikana pale. Basi zitumike na taasisi mbalimbali. Tunafahamu taasisi mbalimbali zina runinga zinazoonyesha huduma wanazotoa, kwa mfano mahospitali, mabenki, mashule, sehemu zozote zile. Inapokuwa kipindi cha hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa ikitoa tahadhari, basi watumie clips hizo, waziweke katika runinga zao, watu waendelee kupata elimu. Vile vile tutaomba vyombo vya habari wazitumie hizo.
Watusaidie waweke, zitoe elimu, zielimishe watu. Kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya watu wetu.